Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kolo, Mungu akubariki. You just don't know what you have initiated. The conversation you have started. How do I turn my camera? I want to show you something. Unajua hapa tunaendaga na facts. How do I turn the camera?
Flip camera.
Nataka geuza hii kamera. Haya, Kolo. Kila mtu aone hapa. Soma hapa. Sijui kama unaona hapo.
Tag option.
Haya, nataka usome hapa. Baba, unaona?
Yeah, TW option.
TWD option aka Truth Watchdog option. Sawa sawa?
Uh-huh.
Haya, rudi nyuma. Unaiona vizuri?
Uh-huh.
Haya, hiyo ni TWD option. Haya, angalia hapo. Hiyo ndio tag option pia. Unaiona vizuri?
Mhm.
Sasa wewe unafikiria pesa inaenda kwa nani?
Wewe.
Thank you. Inaenda kwa mwenye tag option. Mimi nimetengeleza yangu hapa. Kuja udeposit pesa tuone kama utatengeleza pesa hapa. Kuja uone. Pesa inakuja kwangu bro.
Ala, ala.
Hebu weka full screen watu waone tunamaanisha nini.
Goja, goja. This is very interesting anyway. Hold on. Just hold on. Uh-huh. How can I expand Truth Watchdog now? Shrink. Aya, tuko sawa sasa.
Thank you so much. Now people can see clearly. So you can see hapa hii site yangu hii inaitwa TWD option. Ukirudi nyuma nikikuwekea tag option hivi hata utajua ni tag option. It is just the same thing. Sasa wewe unafikiria hii do inaenda kwa nani? Si inaenda kwa mwenye site. Kitu tunadu hapa while editing, hata nilikuwa bado na edit hii, I can show you what we do in editing, eh? We will just add some task hapa, main task, alafu nitakuja ni add hapa hivi. Mtu yote ana deposit more than tuseme $10 asi make profit kama sija make 50,000. Unaelewa?
Oh.
So target yangu ni 50,000 kwa kila traders. Hiyo session naambia watu, si nitakuja live niambia waseni aje wase tuna trade tuna trade tuna trade tuna trade, eh? So wewe utajua mimi niko hapa nishafanya kazi yangu. So every single trade yenye tumerun na watu wenye wako hapo live itamaanisha aje? Umsa ashatenga 50, so mwenye ana deposit $10 akitengeleza ikienda sana ikue $12 atoe by that time. Asipotoa ikifika tu 13, hiyo pesa wewe jua venye utafanya isitoke. So that is all programming. So the site that I create, siwezi tengeleza biashara ya kukupatia pesa. Unafaa kujua hivyo.
Oh.
Hii ni biashara yangu personal. This is my business. Is your deriv. I hope umeelewa side ya nini ya site. Sasa this is hizi vitu zote mnaona social media saa hii.
So this is what K was explaining.
Exactly. Sasa hii ni yangu TWD option. So deposit hapo tuone kama utamake
And it is working. And it is working.
It is working. Ukitaka hata demo unaweza kuja hapa sahii useti uweke nini account yako. You log in, uweke details zako, uanze kazi. Kazi yako ni hizi vitu zenye anakuambia ni K, labda K ajui kizungu kidogo na inaeleweka. Kitu anakuambia hizo dummy accounts
Okay, TWD. Truth Watchdog kiasi tu.
Acha nimalizie.
Sawa.
Coinboy, wacha malize tusikie.
Kitu yenye K anamaanisha hizo dummy, anamaanisha ni simulation. So we unacheki ni kama una trade ni ukweli, ulieka $10 ina reflect $10, umemake $15. But all of that ni simulation. Yani inakushow ni kama una trade but you are not trading. Pesa yako ilishaenda. Unanipata? Sasa we utaenda urudi. Sasa tuseme KFX ndiye ako na hiyo site, unamuuliza KFX, mbona nime make profit na siwezi withdraw do? Anakwambia oh, site iko chini, ngoja kidogo niangalie nini. Atakuja na excuse yoyote ya kubuy time. Next ni block. That's why unacheki tu watu wengi tunakam na utu to sites, comments are off. Kwa nini? Si utakama hapo ucomplain.
Oh, you will deposit your money but you cannot withdraw.
Una withdraw, withdraw nini? Mimi nakufungulia biashara utengeleza pesa kutoka kwangu. Una kichaa.
Okay. From no point of hate, kitu inaendelea hapa ni kuharibu hustle ya mtu mwingine. Una get? Like hapa si eti kuna mwenye ako na point, si eti KP ako na point.
Si eti Sammy Boy, like naongelea wenye wako na site, achana na KFX. Wenye wako na site, Prince Chala eti ako na point ama anyone. Tunaongelea from no point of hate, so no hard feelings. Kitu iko ni the thing is Kenyan Prince anafanyia kazi Deriv, Prince Chala anajifanyia kazi. So the thing is Truth Watchdog, Kenyan Prince, Sammy Boy, maybe Omondi hajui, but and the Prince Chala, like these people, like they know the back end. Now like there's that certain competition which is going on. Una get? So there's like huyu anaharibia hustle ya mwingine ndo akuwe juu. Una get? Like there's that ka competition which is bringing this all chaos. Una get? Siti kuna mtu anaibiwa cause everyone, hata KP anakuguarantee win and loss kwa hiyo tradescheme.com. The same way Prince Chala na kuguarantee win and loss kwa hiyo site yake. Una get? So there's like hakuna biasness, like everyone is true on his way. Ni Kenyan Prince anafanyia kazi Deriv, Prince Chala anajifanyia kazi. Like sijui kama unaona hiyo point, like yeah.
Unasema kila mtu anauza sera, kila mtu anauza sera,
Sasa ilikuwa nimalize bana, mkanikata.
Kila mtu ako kazi hapa, so kila mtu
Truth Watchdog endelea, Truth Watchdog.
kila mtu anauza sera hapa.
anatafuta how clients. Like the market
Truth Watchdog
Ilikuwa nimalize
is too
endelea.
mkanikata.
Thank you.
big at the moment.
Coin Boy umeongea ukweli. Thank you. Truth Watchdog, kanyaga wote.
Can we guys agree on something?
Truth Watchdog endelea.
Like hapa kitu si ati unaona, acha sasa nikuambie.
Can we guys agree on something?
So for us to like to make an agreement or something, kitu tunafaa tutumie like ni akili. Like there's that, like kuna hizo regulations. So we have to go on paper, maybe ChatGPT and something, we see the regulations of a nini, a binary option site. Tuende hapo tuone regulations ni hivi, maybe someone is supposed to win this way and this way, like regulations are betting site, because this thing is like betting. So like there's the regulations. So tukienda huko ndo tutatoanisha hizi site za kina Prince Chala, because they like, okay, Kenyan Prince kuna video alisema like there's that 20% win rate yenye sasa ndo inagawanishwa kwa market, like there's that thing. So hiyo ndo hiyo thing inaleta the hawa watu wenye hawawin haraka haraka. So there's that thing, kuna hiyo regulation, there's that certain amount of percentage which is supposed to be distributed back in the market. So that's why we are supposed to go on board, tuende tuandike, tuende tuone nani anafanya vibaya, nani hako under regulation, ndo tumtoanishe na site yake, but not the way you are judging. The way you are judging is completely wrong.
Kolo,
Lakini ngoja, Watchdog, Coinboy, Coinboy,
Thank you.
Yes.
Coinboy, before tuendelee at large kuangalia hii market yetu, don't you think the more we put the damage kwa these people wenye wanatu trust into thinking this is forex, don't you think they should just know the difference between betting and trading? Because now they paint the whole forex industry.
Okay, I'm getting the point. Like it's high time for it to be known cause like kuna hiyo like kuna watu wanaharibia wengine majina. Hatukatai, but like the way mnawatoanisha is not making sense.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Nakuelewa, ngoja nimalize.
Kolo,
Ngoja nimalize, Coinboy. Wacha nikuulize.
Yes.
As someone mwenye amekuwa trading binary for a very long time, there is a difference between when I'm mentioning, if you've been following me, you can be able to tell when I'm mentioning about binary options and what is binary options and what is being introduced now. You have mentioned wao wanafanya kazi under a lenses ya betting, but they claim it's trading. And when someone loses money in that betting claiming it's trading, they will paint the whole forex industry as scammers. Don't you think it's high time that we work with, if we are working under Deriv, as
Yes, like me, I'm not disagreeing with you. I'm not disagreeing with you at any point. What I'm just saying is like the Omondi and Truth Watchdog thing which they are doing or defending Kenyans is they are doing it in the wrong way. Like mbona tusikuje tuende tutafute like kama ni Trust Pilot, tuende Trust Pilot, tuende tuangalie like this and this, like tuone reviews za hii account,
Kolo, these people will not allow me to talk. Why? Why will you not allow me to talk, Coinboy?
something like that.
Coinboy,
Truth Watchdog ongea.
Yes. Yes.
Wacheni Truth Watchdog aongee tafadhali.
Coinboy, Coinboy na Truth Watchdog, can you kindly listen?
Truth Watchdog ongea. You are the only neutral person here.
Eh, mnaweza sikia hii?
Truth Watchdog ongea.
I was given the mic. You guys will not let me talk.
Huh? Can you guys allow me to just tell you something? Watu 13K wenye wako hapa. Do you understand that before uibiwe, it means that you are the one mwenye uko na tamaa kuliko hata mwenye anakuibia.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni excuse ya mwizi. Hiyo ni excuse ya mwizi.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
No.
Truth Watchdog, tulia.
You tell people it's a business, it's investment. They are investing. It is not greed. So, wacha.
All right, all right.
Watchdog aendelee tafadhali.
Ni ukweli, ni ukweli.
Truth Watchdog, you are the only neutral person here.
But listen,
Truth Watchdog is not a trader. Truth Watchdog aendelee. Simunyamaze traders. Can you shut up?
Truth Watchdog, endelea expose.
Chala, listen, listen, before uibiwe na mtu au watu wote wako hapa wenye wanasema wanaibiwa, maybe by Deriv traders or anybody else. Ile kitu ya kwanza unafanyanga, the most nini yenye unakuanga nayo ni wewe unakuanga na tamaa zaidi kuliko mwenye anakuibia. Hiyo ni kitu ya kwanza tunafaa kuagree. Then tutoke hapo. There is this thing in Deriv, before uingie kwa Deriv trading, because mi ni Deriv trader. Both, yeah, Deriv trader basically. Options na pia CFDs. I do both. Kitu ya kwanza yenye tunafaa kuelewa ni Deriv before uingie pale wanakwambianga nini? You can lose all the money that you have invested yenye umeweka kwa hiyo account. Hiyo ni kitu ya kwanza iko kwa rules zao. So if you understand that, you know what you are coming to expect in the market yenye unakuja kuingia. Si kuingia unaenda una lose $10 unakuja kusema umeibiwa. Hiyo ni kunini watu unaanza kuwafanya waonekane watu wabaya.
But why would you convince somebody to deposit $10 while you know very well they will not withdraw the money?
Naomba niongee guys, tafadhali naweza ongea?
Mmekataa nini malize?
Naweza ongea?
Utaongea. Yes, Ape.
Sawa sawa.
Okay, habari zenu kila mtu.
Poa.
So mi imebidi hii maneno inanihusu sana na nimesikia story ingine hapa nikasema maybe pia mi naweza saidia mtu aelewe kitu. Unasikia? Omondi, let me tell you, mimi I'm 21 years old, nili drop out of university to do forex trading. Unasikia? Na ni forex imekuwa ikinilipia bills till now. So that tells you that forex is real. Unapata?
Correct. I agree.
And I have your victims. Wewe Abeid FX, I have your victims. Eh?
Hiyo utasema baadaye.
Let him speak. No. Okay, hold on, hold on, Abe.
Hiyo utasema baadaye.
Hold on. Hold on, guys. Do this. Do this. Hold on one second. Please, if it is somebody's time to speak, do not interject. No matter how pregnant your point is. Please, do not interject.
Haya.
But Kolo, you have allowed these people to interject me.
Sikiza tu
Okay. You will. I will give you microphone without any form for point of interjection.
Okay. So unasikia Kolo? So mimi wenyewe nimekuja hapa kusema forex trading is real. Unasikia? And one thing that you people have to understand, this is a largest financial market and people earn money differently. And since people already know that forex trading has money, so most of them they hide kwa e-forex ku earn pesa. Unasikia? Mimi nimekuwa shocked. Let me now, mi huwa siogopi kusema vitu. Nimekuwa shocked nasikia hapa kwanza Prince Chala akisema ati ametrade for 3 months akanunua Benz. Unasikia?
Yeah, 5 million.
My friend, it is not easy.
Very good.
It is not easy that way. Mimi tangu niache shule hadi saa hii, mimi I'll say sijanunua gari but I'm paying my bills. Unasikia?
Bas, you are very honest.
Kukua kunini history na site sasa. Let me explain kwa history na site. Story na site. History na site sasa imekuja mingi sana, unasikia? And that is me, I'll explain, and that is after unaona KP. Most people normally do what KP does, unasikia? And the site that KP I'll introduce, that is not a scam site. That is a third party site of Deriv that itakupatia some other few things zenye the official site haiwezi kupatia. You know, if you are a trader, hata wewe, if let's say unauza kitu, like wewe uko na kampuni ya kununua, ya kuuza unga, ndio uuze ukuwe na more sales, you'll have to look for influencers. Unasikia? Utafute influencer akupushie unga yako, watu wengi wanunue. The same thing applies na forex trading. Most people mnasema, oh, influencers hakuna, sijui mnascam watu. Hapana, that is also an addition money that watu wanaweza pata from trading. Mimi sahii nikikuja nikwambie use my link, you click the link on my bio, use it to trade. Not that I want your money, I want the commission. That is an extra money. Naweza sasa amua nikae hivi na ni fail ku trade na nikuwe na earn commission. It is not bad. I'm not stealing from people. But sasa ukiangalia hizi sites zingine kama za Prince Chala, me I'll say those are scam sites. And the mistake yenye Chala alifanya ni you cannot, huwezi panda kwa live kama hii over 10,000 people watching.
You cannot mention that I'm a scammer.
Sikiza, nyamaza kwanza.
Mbona, why are you avoiding Truth Watchdog to talk?
Sikiza. Haya, sawa, sikumention.
Mbona unakataa?
You cannot, huwezi panda kwa haya, sawa.
Hao wote wenye wana defend Deriv, all of them are pushing Deriv, so wanataka yao ikae ya ukweli. Mbona msipe neutral person aongee?
Haya, wacha niongee.
Why are you avoiding Truth Watchdog kuongea?
Wacha nimalize basi. So
Mbona mna avoid? You are all pushing Deriv, wote mna defend Deriv.
mimi am not, wacha nikwambie Chala, I'm speaking the truth.
You are all defending Deriv.
Unasikia? Mimi kitu naongea hapa ni ukweli, sisaidii mtu ama nini. So hizi site zingine zenye nyinyi you people mna introduce hii ya chupa Kenyan Prince.
Speaking the truth, all of us are speaking the truth. Why don't you let a neutral person to talk?
Let me tell you the mistake you did.
Let a neutral person talk. You are defending Deriv, I'm
Okay, Prince Chala, come come on, guys.
The mistake you did.
defending website. Let a neutral person talk, bro.
Hold on, hold on, hold on, guys, hold on, guys. Do this. Nani, Abed, kidogo, kidogo, Abed.
The mistake. Okay.
Abed, one second. Please, guys, I'm the host. I don't want this one to look as a child play. Okay? Let Abed make his point. No matter how hard the point is on you, you will be given a point to either interject or object, depending on what you'll have to say concerning somebody's point. But until he makes a landing, let him land, then you retaliate. Tafadhali.
Okay, let me continue. So, nilikuwa nasema hivi, hii story na sites, unasikia? People have come up with sites za kuibia watu. It is true. Unaona kuna mimi nashangaa like sasa unaona forex trading, if you have to use a broker, if you are registering, broker inakuitisha nini verification. You have to upload your ID, you have to verify your resident. Lakini unapatiwa site yenye hata ID hauitishwi. Ukideposit pesa ndio sasa withdraw hiyo pesa, lazima uite chief ndio withdraw do. Unasikia? Withdraw ni ngumu. Sasa unajua watu hapa wanajaribu kujidefend ati
With evidence, bro. Talk with evidence.
No, Chala is not mentioning you.
Enda kwa site yako
Come on,
nyamaza.
withdraw.
Chala. Chala, you are not being referred to.
Enda kwa site
Come on, can you behave like others?
ongea uongo basi. Why are you talking lies?
Can you behave like others?
This is lies.
Haya, nyamaza.
Come on, Chala.
Enda withdraw uone kama ito.
Omondi, Omondi, unajua let me mi ndasema hivi, the only mistake yenye watu nimeona mtu amefanya hapa ni you cannot come to such a platform ya Omondi iko na more than 10,000 people watching, unasikia?
Enda withdraw.
Then iko na more intelligent people kukushinda. You want to unataka kutetea, you want to defend kitu wenye unajua kama uongo ni uongo, huwezi geuza uongo ikuwe ukweli. Unasikia? Eh. So mimi nilikuwa hii live tangu kitambo. Prince Chala anataka kutetea scam ikuwe ni kama ni legit na si legit. The worst mistake pia anafanya, anabishana na KP. Ukibishana na mtu, make sure unabishana na mtu who is more intelligent than you, and make sure kitu pia unaongelea ni kitu enye ni ukweli. You know, it is easy to defend a truth than to defend a lie. Unasikia?
A lie, very true.
So hii forex trading, hii mambo ya
Bro, you are a forex trader. What do you own? What do you own? Ambia watu una own nini?
ndio na wewe bwana, let me tell you, let me tell you Chala, let me tell you Chala,
You are a profitable forex trader. Wewe unatafuta views. You are looking for clients bwana, hata upuzi. You are looking for
Guys, are we in a
wewe
clients.
classroom ama nini? Because sasa
Kwani hatu
saidiana na bibi yako
hii ni nini inaendelea?
No.
kuiba, lakini mimi
Chala, Chala. Guys, hold on.
We bana, we are here to have a discussion bana.
For the purposes,
Hii mambo ya kurushiana tuache.
for the purposes, for the purposes, hold on, guys.
Can we have a talk?
We have big people like Sammy K in this building. So, for the purposes, I have we withdrawn Chala for a few minutes, okay? So that Abed can land, then we bring him back. Please, it is not that he is not important.